21 mwaka 2022 ndipo taarifa za kuwaka moto katika eneo la mlima Kilimanjaro zilianza kugonga vichwa vya habari kupitia mitandao ya kijamii ndani ya ardhi ya Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya ardhi ya Tanzania, ambapo tayari timu kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama zipo katika eneo la mlima Kilimanjaro kuhakikisha moto huu unadhibitiwa na usiendelee kuleta madhara zaidi.
Bila huu mlima nadhani hata eneo hili lote litaathirika sana kiuchumi na vinginevyo. Kwa ni muhimu sana na kwa taifa ni muhimu. Mlima Kilimanjaro lazima uwe salama kwa namna yoyote ile.
Nje ya mlima Kilimanjaro tupo na wadau wa mazingira tukijaribu kuangalia sasa jitihada hizi zinazoendelea katika eneo lenyewe sasa la mlima Kilimanjaro na sayansi ya majanga kama haya, hususan mioto kama hii. Ni ndani ya jiji la Arusha tunakutana na baadhi ya wataalamu wa mambo haya ambao watatueleza ni kwa namna gani sasa wanatizama swala hili.
Tukio hili ni tukio ambalo sio la kushangaza sana, kwa sababu sio moto wa mara ya kwanza. Historia na ikolojia ya mlima Kilimanjaro ina matukio kama haya ya moto ambayo yamekuwa yakijitokeza kwa miaka mingi, na si Kilimanjaro tu, dunia nzima. Nenda misitu ya California ina matukio ya moto ambayo huwa yanakuwa ni makubwa sana.
Jiografia ya mlima Kilimanjaro, makorongo makubwa ambako ndiko moto kule unatokea, unaizungumziaje na unaihusishanisha vipi na mawazo ya watu, hata mawazo yangu ya kupeleka ndege na helikopta katika maeneo yale ya kuzima moto?
Ni wazo zuri kwamba tutumie vyombo vya aina mbalimbali. Kuna watu na kuna ndege zinapelekwa pale, kwa mfano kama mahelikopta. Lakini niseme jambo moja, ndugu mwandishi wa habari, tusitegemee makubwa sana kutokana na hizo ndege ambazo zinakwenda kule kwa ajili ya kuzima moto, kwa sababu ndege inapokwenda kule, hata huyu pilot mwenyewe ambaye anakwenda kule si mtu mzoefu sana wa maumbile, ile topography ya ule mlima. Kuna makorongo kama ulivyosema, kuna misitu, kuna mabonde ambayo moshi uko pale, kuna ukungu kiasi kwamba anaweza kaenda kule na ndege, ule moshi na ukungu ukampoteza mpaka uelekeo, anashindwa kuelewa anaenda kuzima wapi. Anaweza kawa anapuliza hata sehemu ambayo haina moto. Kwa hiyo watu wanaweza kafikiri kwa kuleta tu teknolojia ya ndege, helikopta ikaingia kule, kila kitu kitafanyika haraka. Hapana, tuitegemee ground crew zaidi, kwa sababu hawa wanaona kwa jicho la karibu na wao wanaweza kufanya sehemu ile kwa pole pole, lakini ni kwa uhakika. Hii ndege inaweza ikamwaga maji mengi tu huko na nini, lakini isiupate ule moto kabisa, kwa sababu inatakiwa kupata kwenye ile source pale chanzo kile iweze kupata. Sasa atashukaje? Moshi uko mzito, atashukaje kuusogelea moto? Mawingu yako mengi na ile vision yake inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo ni jambo jema kuitumia, lakini mpaka hawa mapilot watakapokuwa wamekuwa trained, wanaujua mlima, jiografia ya kila mahali na topography, na wana uzoefu wa kuweza kushusha ndege kwa kiwango cha chini sana bila kuathiri vitu vingine, ndipo hapo wanaweza kufanya. Lakini kumtoa leo tu mtu na ndege kutoka mahali, usitegemee mambo makubwa sana. Mimi naamini zaidi katika ground crew. Hata nchi ambazo zinazima mioto, nenda hata Ethiopia wamejaribu sana, ni lazima mtu awe trained. Huyu mtu huwa hashindi na kuzunguka na mlima Kilimanjaro, akauelewa, akaizoea ile hali ya ukungu, mawingu, moto, mioshi na kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri kwamba wanaongeza nguvu, tunaongeza mikakati, lakini tutegemee ground crew kwamba itafanya kazi kubwa zaidi kuliko hata hizo ndege ambazo tunazileta pale.
We are in touch, waje pambane na huu moto. Kwa hiyo kama kuna lolote ambalo linahitajika la haraka, na wengine huko wako standby, ni swala tu la kuambia we need.
Unajua, unaweza ukaongea ukiwa mezani kama hivi, tukiongea tunaweza tukalaumu kila mtu kwamba hafanyi kazi, hajui. Lakini je, unaucheza mpira au wewe ni mtazamaji? Jambo lolote zuri linahitaji hekima, linahitaji kufanyika kwa utaratibu. Tukilipeleka tu kwa vurugu kwamba kama kitu kinaweza kafanyika siku moja, unaweza ukaishia kuumiza watu na ukaleta majanga mengine zaidi. Msitu ukapotea, lakini pia watu tukawa tumewapoteza au tumewaumiza kwa namna fulani. Lakini ukitulia na tukawa na uratibu mzuri, hawa watu wakisharatibiwa, yani kuwe kuna ile coordination nzuri, moto ule utapunguzwa, utaenda kuzima.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.